Madini hoye! Biashara hoye! Wachimbaji hoye! Wanunuzi hoye! Ndugu washiriki wote wa kikao hiki, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuamsha salama, amewasafirisha salama, mkaweza kuja kwetu Lindi kwa ajili ya tukio hili ambalo kwetu wachimbaji, wanunuzi na wafanyabiashara tunaliona ni tukio kubwa na muhimu sana. Karibuni sana mkoa wa Lindi. Nimeona kuna watu wametoka mbali, wamekuja kuona nini kiko Lindi. Karibuni. Lindi imejaa, Lindi imejaliwa. Tuna uhakika ambao mmesikia mnasema mmekuja kuona mtafanya nini Lindi. Cha kufanya Lindi kipo zaidi ya kufanya, na mafanikio Lindi yapo zaidi ya mafanikio. Karibuni sana. Sasa niombe mniruhusu niongee na vyombo vya habari kwanza, ili niseme ambacho kiko mbele yetu, alafu sasa tutafungua kikao ili tuanze. Mkoa wetu wa Lindi, kama ilivyo mikoa mingi kwenye nchi yetu ya Tanzania, imebarikiwa kuwa na rasilimali kubwa ya madini ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka kwenye ardhi ya mkoa wetu wa Lindi. Kwenye mkoa wetu tuna madini yote isipokuwa tanzanite na almasi, ambayo tunaamini baadaye jinsi wanavyoendelea kuchimba, pengine Mungu akipenda, tunaweza pia na madini hayo tukawa nayo. Kwa sasa madini ambayo yameanza kufanyiwa kazi ni graphite ambayo tuna migodi minne tayari inafanya kazi, lakini tuna dhahabu ambayo wataalamu wanasema purity yake ni 90 mpaka 98%. Lakini pia tuna manganese, tuna nickel, na nimesikia mdau mmoja akisema hapa nickel ya grade 1. Lakini tuna mabo ya bluu na mabo nyeupe na mabo zenye rangi ya kupendeza sana zinapatikana Lindi. Pia tuna gypsum yenye ubora mkubwa kabisa ambayo inategemewa na viwanda vyote vya simenti kwenye nchi hii. Tuna vito green garnet, blue, red, tuna sapphire na vito vyote ambavyo vinafahamika kwenye nchi hii. Ukija Lindi utavikuta. Lakini mkoa wetu ambao ni mkubwa, umebarikiwa kuwa na ardhi kubwa. Ukifika Lindi tunazalisha kwa kiasi kikubwa sana mazao makuu ya biashara ambayo yanaingiza kwa kiasi kikubwa fedha nyingi kwenye uchumi wa nchi hii. Mkoa wa Lindi unaongoza kwa kilimo cha ufuta ambacho kwa mwaka huu pekee kwa minada mitano tumeshauza ufuta wa thamani ya shilingi bilioni 101 kwa minada mitano tu, na bado tunaendelea. Lakini mkoa wetu una korosho nyingi sana. Mwaka jana tumeuza korosho ya bilioni 138. Kwa hiyo mkoa pia una fursa kubwa ya kilimo kwa mazao hayo makubwa, lakini na mazao mengine ambayo yanastawi kwenye mkoa wetu. Kila utakachokipanda Lindi una uhakika utavuna, kwa sababu tumebarikiwa pia misitu mikubwa ambayo inatusaidia kupata mvua, na hivyo Lindi panafaa sana kwa kilimo. Lakini ukienda kwenye bahari, mkoa wetu una eneo la bahari kilomita 285 ambazo zinafaa kwa uvuvi, lakini kwa uchumi wa bluu. Kwa hiyo pamoja na kwamba nyinyi ni wachimbaji, iko fursa pia ya kuwekeza kwenye mahoteli, kwa sababu tuna miradi mikubwa ambayo Mheshimiwa Rais anaileta LNG, tawi la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wanajenga, lakini tunajenga chuo kikubwa Cha ufundi ambacho kitakuwa kikubwa Afrika Mashariki. Kwa hiyo uwekezaji wa hoteli, tukishachimba sasa tuje kwenye fukwe zile tuweze kujenga hoteli, nafasi hiyo ipo. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kualika wanunuzi, wachimbaji wadogo, wachimbaji wa kati kwenye maonyesho yetu ya madini, biashara na uwekezaji ambayo yatafanyika tarehe 21 mpaka tarehe 26 mkoani Lindi, tutafanyia wilaya ya Ruangwa. Karibuni sana, karibuni tuwekeze pamoja, lakini mje muone kitu ambacho mkoa wa Lindi kipo, kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekificha kwenye mkoa wa Lindi. Madini yaliyo bora sana yanapatikana mkoa wa Lindi. Graphite yetu ni namba moja, nickel ni namba moja, dhahabu ni namba moja, lakini vito vinavyopatikana mkoa wa Lindi havipatikani popote. Karibuni kwenye maonyesho yetu, karibuni mnunue, muuze, lakini muone mali inayopatikana mkoa wa Lindi. Ni tarehe 21 mpaka tarehe 26 mwezi wa 8. Karibuni Lindi, karibuni sana.